A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wadakhala ma'ahu sijna fatayan qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra wa qala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubza ta'kulu at-tayra minhu nabbina bita'wilihi inna naraka minal muhsinin.
Kaluki kapenda weka bracket vizuri. Lango lijua. Swale yaandikwa Swale Brown. Swale Brown.
Allah subhanahu wa ta'ala anamnukuu Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam akiwa ndani ya jela, anasema wadakhala ma'ahu sijna fatayan, akaingia Yusuf katika jela akiwa na fatayan. Fitya tukasema jana ni barobaro, fitya ni barobaro, kama yule kijana wa Musa alayhi salatu wassalam. Waqala Musa lifatahu atina ghadaana lakad laqina min safarina hadha nasaba. Alfata ni kijana ambaye kwamba umri wake ni wa ubarobaro. Imamu al-Qurtubi katika tafsiri yake anasema hao vijana wawili walikuwa ni wafanyaji kazi wa yule mfalme wa Misri, waziri wa Misri. Mmoja alikuwa ni tabahun. Tabahun alikuwa ni mtu mpishi, na mwingine alikuwa ni mtu wa kutengeza juice, vinywaji, sharabu.
Hebu angalia hapo.
Qurtubi anasema iwapo anasema sio mapokeo sahihi, lakini kulingana na hii aya ni kana kwamba imeingiana na maneno yake Imamu al-Qurtubi katika tafsiri ya Qurtubi. Anasema yule tabakhun, yule barobaro ambaye kwamba alikuwa akipika chakula akimpelekea mfalme, siku moja alitia sumu kwa ile chakula. Walipofika kwa mfalme, yule mmoja ambaye kwamba alikuwa kazi yake ni kutengeza vinywaji aliona kuwa yule bwana ametia sumu. Na sababu ya kutia sumu, Imamu al-Qurtubi anasema ni kuwa huyu bwana alifanya kazi kwa yule mfalme kwa muda mwingi sana. Kwa hivyo watu wa pale wakamtambua ni kama mtu katika familia ya mfalme. Kwa hivyo akaingiwa na tamaa ya kuwa mimi nikimtilia sumu mfalme akifa, huenda ule ufalme nikaupata mimi. Hiyo ndio ilikuwa katika akili yake, na wengi katika dunia hufanya hivyo wakitarajia kutaka kupata cheo au kupata mambo mengine. Kwa hivyo alimtilia sumu mfalme kwa chakula. Walipokuja kwa mfalme, yule ambaye kwamba kazi yake ni kutia sharabu, vinywaji, alimwambia mfalme, la taakulu taam, usikile hicho chakula. Mfalme akamwambia kwa nini? Akamwambia hicho chakula kina sumu. Yule ambaye kwamba ni tabaka alitia chakula sumu akakataa, akamwambia mfalme, ni urongo, sikutia sumu, hicho kinywaji alichokibeba yeye ndio kina sumu. Kwa hivyo mfalme akaona, kinywaji kimetiwa sumu na chakula kimetiwa sumu, nifanyeje? Akamwamrisha yule mwenye sharabu anywe na akamwamrisha yule mwenye chakula ale chakula kabla hakijaletwa kwake, kwa sababu ashamtia wasiwasi. Basi yule mwenye kinywaji, kwa sababu ni mkweli, akanywa kinywaji na hakufanyika kitu. Alipogeuka mfalme kumwambia yule atabahu kule cho chakula, akataa kula. Mfalme akachukua chakula akampatia mnyama alikuwa pale, wengine wanasema alikuwa ni paka, kampa yule paka. Yule paka alipokula akafa pale pale. Basi hukumu yule mfalme aliyoitoa, aliamrisha wote, aliyetia sumu na yule ambaye kwamba alimwona mwenzake katia sumu hakumkataza, wote waende jela. Ndio Al-Qurtubi anasema hawa vijana wawili ndio walikuwa hao vijana Yusuf aliwakuta kule ndani ya jela, yani waliingia pamoja na Yusuf alayhi salatu wassalam, na Yusuf naye atoka huko kwa huyu mfalme. Wadakhala maahu asijna fatayan, akaingia pamoja na Yusuf katika jela barobaro wawili. Qala ahaduhuma, mmoja katika wale barobaro wawili akasema, inni arani ahsiru khamra, a'siru khamra. Alimwambia Yusuf, mimi nimeona katika ndoto ya kuwa mimi natengeza pombe. Asiru khamra bi maana yule mtengezaji wa pombe, na yeye kule kwa mfalme alikuwa ni mtengezaji wa vinywaji. Fahamu? Waqala al-akhar, na yule barobaro mwingine akasema, inni arani ahmilu fawqa ra'si khubza. Yule aliyetoka kwa mfalme alikuwa ni yule aliyotia sumu kwa chakula, kwa hivyo alikuwa ni mpishi. Akaota ndoto ya kuwa kuna mkate umewekwa juu ya kichwa chake, taakulu tair, ule mkate unaliwa na ndege.
Kawaida mwanadamu unapofanya jambo ovu lazima litakutia wasiwasi ile jambo. Kwa hivyo wakati likiingia wasiwasi katika moyo wako, lazima unapokuwa katika rest time, wakati wa kulala wewe umerest, yale mawazo huwa yanakuja yote. Kwa hivyo lile jambo ambalo kwamba lilikuwa likutia wasiwasi utaliona katika resting time ambayo kwamba ni pale katika usingizi. Kwa hivyo hawa vijana waliota ndoto wakiwa jela, yale mambo yao waliowafanya kule kwa mfalme. Hii ndio hikma ya Qurtubi aliyopendelea hapa. Waqala al-akhar inni arani ahmilu fawqa ra'si khubza ta'kulu at-tayru min.
Sasa moja moja nzuri.
Yani ule mkate aliokuwa ameupika ulikuwa juu ya kichwa, kwa hivyo hakula mtu bali alikula ndege. Inna nabina bitawili, wakamwambia Yusuf, tuambie maana hii ndoto ni nini? Inna, hakika yetu sisi, naraka minal muhsinin,
Hapa sasa
tunakuona wewe katika uso wako na akhlaki zako Yusuf, wewe ni katika watu ambao kwamba wanafanya ihsani.
watu wa maana.
Tukasema jana, sura ndio inaonyesha uzuri wa mtu na ubaya wa mtu. Hata katika kitengo cha CID anakuangalia sura, anajua wewe una tabia gani. Na kisaikolojia ukimwangalia mtu sura yake utajua huyu mtu ana tabia gani. Na hiyo ni moja katika ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapatia watu, utabiri wa kumtabiri mtu ukimwangalia appearance yake na uso wake. Na ndio hawa mabwana walimuona Yusuf wakamwambia, wewe ni miongoni mwa wenye kufanya ihsani. Ihsani ya Yusuf ilikuwa ni gani? Ihsani ya Yusuf kuwa yeye ni miongoni mwa minal muhsinin. Hawa vijana walitaka haja kwa Yusuf, walijua washafanya balaa kule kwa mfalme, kwa hivyo akaota ile ndoto, bimaana kana kwamba wale vijana walikuwa na wasiwasi na yale mambo yao. Kwa hivyo wataka kujua huyu Yusuf ni mtume, ataitabiri kweli au aitabiri kweli, kana kwamba. Kwa hivyo wakamwambia Yusuf, ikiwa wewe ni minal muhsinin, tutatabiria hizi ndoto. Yusuf alayhi salatu wassalam akamwambia, qala la ya'tikuma ta'amun turzaqani illa nabbatukuma bita'wili qabla an ya'tiyakuma. Hii ni utabiri wa Yusuf alayhi salatu wassalam. Anawaambia wale vijana ya kuwa kutakuja wakati mutapata vyakula vingi, lakini kabla sijawaambia matokeo ya vile vyakula ama kabla sijawataka kuambia mambo mengine, basi kwanza nitatabiria hiyo ndoto.
Kulala pande moja.
Yaani maana yake ni kuwa wale wameota ndoto, mmoja anatengeza pombe, mwingine analiwa kwa nia. Kwa hivyo Yusuf aliwapatia habari nyingine tofauti na ndoto yao, lakini akawaambia hii habari ya chakula mtatabiria, lakini kwanza acha natabirie ndoto yenu. Hii ndio ihsani ya Yusuf. Bimaana hawa vijana wamekuja wakataka watabiriwe ndoto kwa Yusuf. Yusuf yuko tayari kuwatabiria. Allah anatufundisha katika hii aya, mtu yoyote katika maisha yako akija akitaka usaidizi, kwanza msaidie, usimpatie kazi nyingine yoyote wala usimpatie jambo lingine lolote, kwanza msaidie, kwa sababu anayetaka msaidizi, anayetaka usaidizi huwa concentrating yake, akili yake yote ataka ule usaidizi. Kwa mfano, unaweza kwenda kwa tajiri ukataka usaidizi wa msaada kwake. Tajiri badala ya kukimbilia kusaidia au kukupatia ile hope ya kuwa atakusaidia, akakwambia mwanzo nifanyie kazi fulani ndio na mimi nikusaidie. Automatic mtu mwenye haja akitaka kusaidiwa, akili yake katika ule msaada, haiko katika kazi. Ukimpa kazi umemkoroga yule mtu, hataifanya ile kazi perfection kwa sababu ataka msaada. Kwa hivyo hapa Allah anatufundisha hikma ya mtu anayekuja kwako anataka msaada, msaidie kwanza au mpatie hope ya ule msaada, na hiyo ndio ihsan. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anapenda wenye kufanya ihsan. Allah subhanahu wa ta'ala katika masala ya kusaidia mtu si masala ya pesa peke yake. Ukiwa na elimu msaidie mtu kabla hajakuomba usaidizi wa elimu yako. Ukiwa na akili, yani maarifa ya kitu, mpatie maarifa mtu kabla hajakuomba yale maarifa yako. Ukiwa na pesa mpatie yule mtu kabla hajakuomba Amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wale watu wema ambao kwamba ni wazuri kwake yeye ni wale ambao kwamba katika mali yao wameyatenga kando, kuna mali wanawapatia kila ambaye kwamba atakayekuja kuomba, na yule ambaye kwamba haombi ndio wa kwanza. Hiyo ndio ihsani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yusuf anatoa ihsani yake kwa vijana akiwaambia, qala la yatikuma ta'amun turzaqanihi, itakuja wakati ambao kwamba nyinyi mtakuwa na riziki nyingi, Allah atawaruzuku, illa nabbatukuma bitawili, kabla haijakuja huo wakati, mimi kwanza nitawatabiria, nitawapatia njia ya ndoto yenu, kabla anyatiyakuma, kabla hiyo wakati wa chakula haijawajia nyinyi. Dhalikuma mimma allamani rabbi. Yusuf anasema hayo mawili ya kutabiri ndoto yenu na kutabiri wakati wa chakula ambacho kwamba kitakuja kwenu ni yale ambayo kwamba Allah amenifundisha katika ghaibu. Wanachuoni wakasema, mufasiruna, miongoni mwa watu katika ulimwengu au manabii Allah aliwekea wazi ghaibu ni Yusuf alayhi salatu wassalam, mmoja katika watu. Haya mambo yalitokea baada ya hawa vijana kutoka jela, wakaketi miaka yao jela, wakarejea kwa mfalme, ndio wakahukumiwa yale mambo ya ndoa, mambo ya ndoto. Kwa hivyo ni miaka mingi au ni muda mwingi, ni ghaibu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, mmoja katika mtu ambaye kwamba alimfunulia ghaibu yake ni Yusuf alayhi salatu wassalam. Yusuf kwanza anaanza, inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah. Angalia uslubu wa watu wema. Mtu amekuja kwako na shida, kwa hivyo unampatia hope, nitakusaidia shida zako, lakini kwanza sikiza hili langu. Yusuf anaanza kuelezea wale vijana masala ya ibada, anaanza kujiintroduce mwenyewe, anawaambia wale vijana, inni, mimi Yusuf, taraktu millata qaumin, nimeacha mila ya watu. Yusuf alipotoka kwao Kanani kwa Yakub, nyumba ya kwanza aliyoketi ni ya nani? Ya Mraatul Aziz, ambapo kwamba kwa mfalme. Bimaana hii aya tupatia picha kina Zulekha na mfalme wao walikuwa sio Waislamu, hawamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo Zulekha akataka kufanya lile jambo alilotaka kufanya kwa Yusuf. Yusuf anaelezea inni taraktu millata qaumin, kaumu waliokuja baada ya yeye kuja hapo sijni ni kaumu ya watu ambao kwamba ni ya Zulekha. La yu'minuna billah, hawamwamini Allah, wa hum bil akhirati hum kafirun, na wao akhira wanakana, wanasema hakuna kufufuliwa. Si lazima Allah atuambie au wanahistoria kuwa mama Zulekha na mume wake ambaye kwamba ni Malik Misri walisema hakuna kufufuliwa. Si lazima mtu aseme hivyo. Bimaana wewe ukiwa unataka kutenda dhambi, bimaana umekanusha kuwa hakuna baathi. Hiyo ndo maana yake. Ukimwona mtu yoyote anaingia katika kutenda madhambi, bimaana huyu mtu ameamini kuwa hakuna kulipwa. Hiyo ndo maana yake. Lau mtu atajua kuwa mimi nikifa nitalipwa matendo yangu, unayafanyaje madhambi wewe? Najua utalipwa. Hiyo ndio kimaanawia. Yusuf alayhi salatu wassalam anawaintroduce hawa vijana wawili akiwa ndani ya jela masala ya imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Kwa nini? Na hawa watu wanataka lengo lao kutafsiriwa ile ndoto, kwa sababu Yusuf aliamini ya kuwa vitu vyote na mambo yote duniani mwisho wake ni kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile mwanzo wake ni kutoka kwa Allah, mwisho wake ni kurejea kwa Allah. Kwa hivyo mimi nikiwasaidia na utabiri wa hii ndoto, huwa lazima niwajulishe nimewasaidia kwa ajili gani. Ndio Allah akawakoti kina Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu, anasema innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Hii ndio maana ya kumsaidia mtu. Unapomsaidia mtu usitake shukurani kwake. Ukimsaidia kikudharau, achana naye, msaidie tena. Ukimsaidia ukimwona afanya muasi, achana naye, wewe endelea kumsaidia, kwa sababu umsaidii yule, bali unajisaidia wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Yusuf anamaanisha kwa hii aya, anawaambia mimi nataka kuwasaidia.
Lakini kuwasaidia kwangu nawajulisha, napeleka zawadi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na nyinyi mkifanya jambo mfanye kama vile mimi ninavyowafanyia nyinyi. Inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah wa hum bil akhirati hum kafirun wattaba'tu millata abai. Yusuf baada ya kuintroduce kuwa mimi nimeacha watu ambao kwamba hawamwamini Allah na siku ya Kiyama, mimi Yusuf namwamini nani au nafuata nani? Sasa nawaelezea, naambia wattaba'tu millata abai, mimi nafuata culture. Maana mila ni culture, na culture ni tarbia na akhlaki za watu fulani. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah anamwambia wattabi' millata Ibrahima hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Yani wewe Muhammad na watu wake na watu wako mfuate au mwige karakta au culture ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Yusuf anasema wattaba'tu millata abai Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub, ambaye Yaqub ni babake Yusuf alayhi salatu wassalam. Ma kana lana an nushrika billahi min shay. Yusuf anasema mila yetu sisi kuanzia babu yangu Ibrahim, Ishaqa mpaka babangu Yakub, mila yetu kwanza, kitu cha kwanza hatufanyi shirki. Na shirki ni mlango mrefu. Usifikiri shirki ni kusema hakuna Mungu, ukafikiri shirki ni kumwabudu Yesu kama vile wanavyoabudu wengine. La, shirki hata wewe unaweza kuifanya na usijue. Kufuata matamanio ya nafsi yako ni shirki moja. Araraita alladhi ittakhadha ilahahu hawa, Allah anasema huwaoni wale ambao kwamba they prioritize, wanaweka mwanzo matamanio ya nafsi yao kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni shirki. Na ndio vijana wengi tuko hapo ndani, kukiwa na mpira afadhali mtu kwanza angalie mpira ndo aje aswali. Hiyo ni shirki tayari umefanya. Kwa hivyo Yusuf anawathibitisha wale vijana, bimana mkitoka na mimi nawasaidia, musiwe ni watu wa kufuata shahawa ya nafsi yenu na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika min fadlillah. Angalia tawadhu na watu wema, hata kama wako katika njia mzuri hawajifakhiri, hawasemi mimi ni mimi, mimi naswali. La, yote hayo tisa kumi anamwambia ukimwona mtu amshirikishi Allah na anafuata mila ya Ibrahimu alayhi salatu wassalam na anamwamini Allah, hiyo ni fadhila Allah amempa, sio uwezo wako. Hii ni tawadhu ya Yusuf. Dhalika min fadlillahi alaina, yani kwangu mimi Yusuf na Ibrahim na kizazi chake na Ishaka na kizazi chake na Yakubu na kizazi chake. Allah akamaliza la, akasema hivyo hivyo wa ala nnas, watu wote. Yani nyote nyinyi muwe mkijiona katika uongozi mujue ni fadhila ya Allah. Ukijiona wewe ni Muislamu ujue ni fadhila ya Allah, si kutaka wewe. Usimtukane asiyekuwa Muislamu. Hiyo ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala nnas walakinna akthara nnasi la yashkurun. Allah anasema watu wengi majority hawapeleki shukurani kwa fadhila ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi yani shukurani? Wewe ni Muislamu, shukurani ipeleke kwa Allah kwa kumwabudu. Hiyo ndio shukurani. Ukiswali umepeleka shukurani kwa Allah kwa sababu amekufanya wewe umekuwa ni Muislamu. Ndio ukianza swala unasema nini? Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Hiyo ni thanks unampa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi Waislamu kaida yetu ni hivi. Bimaana ukiwa Muislamu peleka shukurani kwa kufanya ibada, ndio kila kitu kikipata Mtume anakuambia sema alhamdulillah. Kila kitu kianza kufanya Mtume anakuambia sema bismillahir rahmanir rahim. Hiyo ndio shukurani. Shukurani, Allah akikupatia afya, peleka shukurani kwa afya yako, itumie afya yako vizuri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Msaidie mnyonge kwa afya yako, usikubali mtu adhulumiwe na wewe uko hapo na uko na afya unaweza kumtetea. Ukiwa na cheo au madaraka, mtetee mnyonge kwa sababu Allah amekupa hiyo, ni fadhila yake. Amewanyima wangapi madaraka akakupa wewe? Dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Kama vile Nabii Allah Suleiman alayhi salatu wassalam aliposema, bana, nani ataniletea kiti cha Balkis kiko Yaman? Faqala ifritu min aljinni ana atik, akatokea kiji ifrit katika jini. Ifrit maanake ni mtoto mdogo wa jini, akasema mimi nitakuletea kabla an taquma.
Kabla hujasimama Suleimani, kitu utakiona. Allah akataka kumuonesha majini hawana pawa kama wanadamu. Akatokea mwanadamu ambaye kwamba Allah amempa elimu, akamwambia Suleimani, wacha huyo, kabla hujasimama mimi nitakuletea kabla ayartadda tarfuk, yani kupepesa kuenuka. Na alivyosema ndio kimekuja. Suleimani akifungua macho anakiona hicho kiti kiko hapo. Suleimani anasema nini? Dhalika fadlullah liyabluwani aashkur am akfur. Suleimani alipoona kiti kimeletwa na yule mwanadamu ambaye kwamba Allah amempa elimu kumshinda jini, alisema hii ni fadhila ya Allah, sio uwezo wangu kwa ufalme wangu mimi. Kama vile wengi wanavyosema, kama si mimi ungepata wewe hiyo kazi, kama si mimi watoto wako wangesoma, kama si mimi wewe kama si mimi, kama si mimi, kama si mimi. Nani akwambia ni chako? Nani akwambia ni uwezo wako? Sulemani anathibitisha, analetewa vitu kimiujiza, anasema ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini fadhila ya Allah, Allah ananijaribu mimi, aashkur am akfur, nitaleta mavuno au nitakufuru au nitapeleka shukurani, nitanyenyekea. Hii ndio imani ya muumini, nataka aamini, kama vile Yusuf anavyoambia vijana, dhalika min fadlillahi alaina wa ala nnasi walakinna akthara nnasi la yashkurun. Bado Yusuf anataka kuelezea ndoto yao, lakini anawaintroduce kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema ya sahibai sijni arbabu mutafarriquna khairun amillahu alwahidul qahhar. Angalia Yusuf, watu wanataka shida kutolewa kwa Yusuf, wamekuja kwa Yusuf watabiriwe ndoto yake, ndoto zao, lakini Yusuf anawavuta wamtambue Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu baadaye Yusuf anao uwezo wa kutabiri zile ndoto, lakini anajifanya mnyonge kwa wao. Yani bimaana wewe hata ukiwa na uwezo, mnyonge amekuja kwako, usijioneshe kwa mimi naweza, la, jioneshe wewe ni mnyonge kwa yule mnyonge. Hiyo ndio heshima Allah anatufundisha katika kisa cha Yusuf. Yaani hata kama wewe unamsaidia mtu usijioneshe kuwa mimi ni mimi, la, bali msaidie alafu jioneshe mnyonge kwake. Ndio kilima cha ya sahiba sijni. Yusuf anabembeleza wale vijana wa pale kwa jela, anawaambia ewe marafiki zangu. Wajua na jela tayari wamekuwa marafiki, anawaita kwa jina zuri. Arbabun mutafarriquna khair, anawauliza na mwenye kuuliza ndio ana jawabu. Yaani Yusuf anawauliza lakini jawabu analo yeye. Bimaana muwe na uhakika na hili jawabu nataka kuwapatia nyinyi. Arbabun mutafarriquna khair, yani bimaana hao miungu mlionayo ya kando kando, Mungu wa mvua, Mungu wa jua, Mungu wa riziki, Mungu nani, Mungu nani, au hivyo ambavyo kwamba mnavyopenda nyinyi ni bora. Amillahu alwahidul qahhar, au yule ambaye kwamba ni Allah ambaye kwamba ana sifa ya qahhar. Sifa ya qahhar bimaana nyinyi mmetengeza miungu mkaita kuwa ni Mungu. Lau Allah angewapatia uwezo wa kuitengeza hiyo miungu, hamngeweza kutengeza hiyo miungu. Ndio maana al-Qahhar. Yani al-Qahhar, Allah subhanahu wa ta'ala anafanya kila ambacho kwamba anachotaka kwa nguvu zake, sio kwako wewe. Lau Allah angetaka mtu asitengeze Mungu wa udongo, Mungu wa tende, angeweza kutengeza, kwa sababu kuwa ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Qahhar wenyewe anasema anta turidu wallahu yuridu. Wewe wataka kuwa na maisha mazuri na Allah anataka uwe na maisha ya kifukara. Sasa nani atafuata mwenzake? Uwezo ni wa nani? Ndio maana al-Qahhar. Wewe una fight, Allah amekukadiria maisha yako uishi hivi, una fight kwa shida, kwa kila kitu, lakini Allah anakuambia la, mimi nataka uishi hivi. Ndio sitoshindana na Allah subhanahu wa ta'ala. Hatujui kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na lau mtu anajua kadari ya Allah atatosheka na kila ambacho kwamba anacho, kwa sababu ni kadari ya Allah. Ndio maana Qahhar, anta turidu wallahu yuridu wala tastati'u an tajida ma turidu hatta yuridu. Wewe huwezi kupata kile ambacho kwamba wakitaka mpaka Allah mwenyewe atake ukipate. Sasa nani atataka, wewe ama Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio maana ya al-Qahhar. Ma ta'buduna min duni, Yusuf anasema hamwabudu nyinyi asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, illa asma'an Antum wa abaukum. Yusuf sasa anawageuzia wale vijana, najua kwa sababu Yusuf aliketi katika hiyo Misri, anajua mambo yanaendelea huko. Kwa hivyo kabla hajaenda kueleza, anawaintroduce hapo kwamba wako hapa, wakitoka wafikishe ujumbe, kwa sababu mwenyewe ndo anakuja. Kwa hivyo kana kwamba Yusuf anafagia ile njia ndo yeye aje kuambia hawa vijana ambao kwamba wametoka jela. Anawaambia nyinyi huko nje mnaoishi na maisha yenu hamwabudu asiyekuwa Allah illa asmaa, isipokuwa mnaabudu majina. Kisha majina yenyewe samaitumuha, nyinyi ndio mmeyaita hayo majina, antum, nyinyi vijana wa abaukum, na wazee wenu waliopita. Wazee wa zamani walikuwa wakitengeza Mungu atende, sawa. Kwa hivyo akimtengeza Mungu atende, wamuita mfano huyu ni Hubal, tutamwita huyu ni Mungu wa Hubal, wajua. Kwa hivyo nyinyi mmembandikiza jina lile tende, mmetengeza kwa tende, alafu mwamuita Hubal. Si Hubal yule ni Mungu wa tende. Au mkachukua khashab, mbao, mkachonga sanamu, alafu mkaita huu ni Lata. Ile ni mbao mwaita ni Lata, antum samaitumuha. Baadaye ukishikwa na njaa una ile ile tende, kwa hivyo unamla. Umemwita Hubal alafu baadaye unakula ile tende. Kwa usiwe na lawama, bado jina la Hubal liko, lakini tende umekula. Mbao ile ikivunjika, bado Lata yuko, jina lake liko Lata, lakini ile mbao imevunjika, imeoza, imeliwa na wadudu. Allah Subhanahu wa Ta'ala nani amempatia jina? Mungu apewi jina, sisi ndio tuwapatia watoto wetu majina. Kwa hivyo anapewa jina huwa ana nguvu kuliko alompatia jina. Mimi babako nimekupatia mtoto wangu utaitwa Muhammad, kwa hivyo mimi ndio nachagua lile jina, nikitaka nitakubadilisha hilo jina. Kwa hivyo ikiwa hiyo ni miungu yenu ya kisawasawa, haingepatiwa jina, ingejitoa yenyewe jina, kama vile Allah alivyojipatia yeye mwenyewe jina, walillahi alasmaul husna. Allah hakuna mtu aliyompatia jina, bali yeye ndo amejiita jina. Yusuf anawaambia ma ta'buduna min duni illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. Allah hakuteremsha hoja yoyote ya kuwa nyinyi mtengeze vitu mviite kuwa ni Mungu. Inil hukmu illa lillah, hukmu ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amara alla ta'budu illa iyyah, hukmu yenyewe ya kwanza katika vitabu vyote toka muumbe Adam mpaka mwisho, hukumu ni moja, msiabudu asiyekuwa Allah. Leo ndugu zetu wanaabudu Yesu. Leo ndugu zetu wameweka makanisani masanamu ya Yesu. Leo ndugu zetu wanamuita Yesu kuwa ni Mungu. Leo ndugu zetu wanafanya ushirikina ndani ya manyumba ambapo kwamba anaita ni manyumba ya Mungu. Mnaenda wapi? Faina tadhabun. Katika vitabu vyote, si Qur'ani, si Injili, si Zaburi, si Taurati, sheria ya kwanza Allah aliweka ni hii, amara alla ta'budu illa iyyah. Na Yusuf anaisema ndani ya jela, anaambia Allah ameandika na amepitisha ni hukumu yake, mtu asiabudiwe, asifanyiwe ibada isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika dinul qayyim. Bimaana ikiwa utamwabudu Allah peke yake, hiyo ndio dini alqayyim ya kisawasawa. Hata wewe Muislamu ukiwa hapa, lakini kuna mganga wako au hirizi yako ndio unaitegemea, wewe uko katika dini ya sawa. Waliyadhu billahi min dhalik. Kuna wengine wanaswali lakini wamechanjwa. Kuna wengine wanaswali katika viuno tukiwafungua kuna mahirizi. Kuna wengine tunaswali nao hapa lakini roho yao yote ni kuabudu pesa. Kwa hivyo wewe ukiwa uko chengine unakitegemea kwa Allah, hiyo si ad-dinul qayyim. Ad-dinul qayyim. Amara alla ta'budu illa iyyah dhalika ad-dinul qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Hiyo ndio tatizo. Mufassiruna wakasema akthara an-nasi la ya'lamun, yani watu wengi hawajui kuwa dini ni ya Kiislamu au dini ni ya Allah. La, nani ambaye hajui duniani sasa hivi? Nani ambaye hajui Waislamu wanafunga? Nani dunia mzima? Nani ambaye hajui Waislamu wanatekeleza ibada ya saum? Nani? Nani ambaye hajui kuna Maka kule Saudia watu wanaenda fanya haji? Nani ndio enda akasema Allah, mimi hakukuja mjumbe kwangu, hakukuja rasuli, nataka rasuli nani na ujumbe ni huu? Mpaka sisi watu ambao tunaishi nao si Waislamu Wakituona hawawezi kutuzia barafu wala chakula, kwa sababu wanajua mko katika nini. Hiyo ni dalili ya kuonesha kuwa hawa wanamwabudu Mungu, na ndio ishara kwako wewe kuwa jua dini ya sawa ni gani. Usiende ukalalamika kwa Allah hukuletea ujumbe, si lazima kuletee nabii. Dalili ziko wazi kabisa. Dhalika dinu lqayim walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Mufassiruna wakasema walakinna akthara nnasi la ya'lamun, bimaana si ati watu hawajui dini ya sawa ni gani, la, lakini watu hawataki kumwamini yule aliyotumwa katika dini ya sawa ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu anajua dini ya sawa, hata Wakristo ambao kwamba sio Waislamu wanajua sisi tuko katika sawa. Lakini tu kwa nini dini ikaja na Mwarabu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haikuja kwa Wanaisraeli? Hiyo tu basi. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Ya sahibai sijn amma ahadukuma fayasqi rabbahu khamra wa amma al-akharu fayuslab fataakulu at-tayru min ra'si qudhiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.